Kuhusiana na fedha. Today we want to talk about money. Let's talk about money. Money. Wangapi wanapenda pesa? Kuna wengine wameokoka hawapendi pesa. Nitachukua waleti zao, nichukue hela zao zote. Lakini sote tunapenda pesa. Sasa tuanze kwa kuangalia sarafu zetu, labda tutasaidia. Sijui kuna mtu anakumbuka kutumia mojawapo hizi sarafu kununulia kitu chochote. Irene, ulinunua nini na nini?
Vitu vingi: nauli, soda,
Soda ulinunua na senti ngapi?
20, 50.
Umekula chumvi nyingi. Watoto wadogo hao hata hawajui kama kuna hizi sarafu. Martin,
Nilinunua miogo Mkamba shuleni.
senti ngapi?
Senti 5, senti 10.
Nakumbuka Mwalimu Kachale alikuwa anatuzia kashata tamu sana senti 20. Na bado unakosa senti 20 ya kununua kashata shuleni. Wewe unaiba, mimi Mchaga, kwa unamuibia Martin, unaenda unanunua. Nani mwingine alitumia hizi? Yes, Hilda.
Nilinunua pia miogo shuleni senti 20, senti 10, senti 5 na nauli shilingi 1 hii.
Nauli. Ulikuwa mdogo sana. Nakumbuka pound Uingereza. Zilikaa kama pound, kuna shilingi 5, kuna shilingi 10. Unakumbuka mara ya kwanza kabisa tunapanda daladala, watu wazima walikuwa wanalipa shilingi ngapi? Shilingi 5. Na ndio maana ikaitwa dala dada. Na wakati huo haikuwa daladala, ilikuwa chai marage. Ilikuwa ni vile visuzu vya kupandisha, vya kubebea mizigo, wakaweka mabenchi kule nyuma. Kwa hiyo mnakaa kwenye mabenchi mnaangaliana kama hivi. Alafu sasa yale mabenchi yanafanana na wale watu wanaenda kunywa nani kwenye chai marage kwenye nani kule. Ndio maana zikaitwa chai marage. Wakati huo UDA na chai marage tu ndio zinafanya nini? Zinafanya kazi. Ndio maana nashangaa sana, UDA ilikuwa na monopoly Dar es Salaam, alafu bado ikafeli. Unajua inashangaza. ATC ilikuwa ina monopoly na nini, shirika letu la ndege ilikuwa ina monopoly nchi nzima, hakuna mshindani. That's the problem. No competition. Management also. Ikafeli. Yaani inashangaza sana. Ndio maana wengine wanasema kwamba ni vizuri state isiwe na run business. State iachie watu binafsi run business, wao wajifunze kukusanya kodi. Lakini kafeli. Anyway, kuna pesa zingine zikaja, kuna shilingi 20 hapo, tulitumia sana shilingi 20, shilingi 50, mpaka leo tunakuja sasa kwenye shilingi 100. Leo tunakuja sasa kwenye hela tunayoifahamu sasa, 5,000, 10,000 na kadhalika. Na nasikia sasa hivi kuna mpango wa kuleta noti ya 100,000, si ndio? Hamna habari. Itakuja tu noti ya 100,000. Watu wameipiga vita, lakini serikali yetu huwa ukiulizwa ni kama tu by the way. Ujue uko tayari mtu ashachukua tenda inakuja. Utakuwa na noti ya 100,000, lakini ni wenda wazimu at its best. Anyway, kuna misemo ambayo napenda kuanza nayo. Wa kwanza kabisa nasema, it is wise man who lives with money in the bank, it is a fool who dies that way. Kwamba mtu mwenye hekima pesa yake inakaa wapi? Benki. Lakini mtu mpumbavu kufa akiwa na pesa wapi? Benki. Kipindi fulani wakati wa Nyerere waliamua kubadilisha noti. Wakasema watu wote walete pesa, noti zibadilishwe kwamba zinaisha. Wana Wachaga walienda na hela. Ndio kugundua Wachaga kumbe hatuna tabia ya kuweka hela benki. Ukakuta wanakuja na malundo ya mapesa. Kisa ni nini? Mtu asema kwamba sasa mimi simwamini yule mtu bwana, nikaweke langu pale, sitaliwa huko, bora nikae nayo mwenyewe, nikae nayo mwenyewe. Lakini unapoweka hela benki kuna faida kuu mbili, nazo ni security, alafu nini? Ya pili? Ya pili ni nini? Faida ya kuwa na pesa benki.
Eh? Savings. Na, okay, unaweza kuita savings lakini mimi naita leverage, kwamba una uwezo wa kukopa, kwamba unapokuwa na cash flow inaendelea kwenye akaunti yako, una uwezo wa kufanya nini? Uwezo wa kukopa. Watu wengi wanaofanikiwa kifedha hawatumii pesa yao. They don't use their money. Kule mbele tutaona watu matajiri hapa Tanzania. Sasa rafiki yangu mmoja akaandika akasema, huyo unamuita tajiri, mimi niko benki ana madeni kweli kweli. Nikamwambia so, kwa sababu tuna notion ya ujamaa kwamba jitahidi usiwe na madeni, lakini kuna madeni mazuri na madeni mabaya. Mabaya, unachukua hela unanunua gauni, unapendeza kweli, sina maana umenunua, lakini unachukua hela. Zamani wa Tanzania ulikuwa ukimwona na gari ujue amelipa cash, si ndio? Lakini leo hii tunakopa na sisi tunanunua nini? Magari. Tunakopa tunanunua magari. It's not a good, unless ile gari ni la biashara, lakini kama ni kwa sababu ya lifestyle, I'm telling you that's a bad debt as far as I'm concerned. Kila mtu ana truth yake. Mungu atusaidie sana. Ya pili, it takes as much imagination to create debt as to create an income. Yaani ubunifu ule ule unaotumika kutengeneza madeni unaweza ukatumika kutengeneza an income. Umeshawahi kumwona mtu anakuja kwako anakupa story safi sana kabambe, hata kama ulikuwa hujaamua kwamba utamkopesha, unamkopesha, kwa sababu huyu jamaa ni mbunifu wa kutosha ili kuomba pesa na kukopa pesa. Lakini asichojua ni kwamba ubunifu ule ule anaotumia kukopa angeweza kutumia kutengeneza income. Watu matapeli tunawajua, Martin anacheka, nafahamu wawili watatu. Watu matapeli wanaowadanganya watu na fedha zao ni wabunifu, they are very creative, lakini wasichojua ni kwamba the same creative imagination anayoitumia kudanganya watu angeweza kuitumia kutengeneza income nzuri kabisa ambayo akienda kulala hana mashaka. Kumbuka kwamba unaweza kutumia ubunifu huo huo kutengeneza an income. Very possible. Kila kitu unachokiona kiko kwenye dunia hii ni watu walitumia ubunifu wao. Ya tatu inazungumza kwamba people who have what you don't, they know and do what you don't. Watu wenye vitu ambavyo wewe huna wanajua na kufanya vitu ambavyo wewe hufanyi. Watu wenye kitu ambacho wewe huna unakitamani, wale watu kuna kitu wanajua na kukifanya ambacho wewe hufanyi nini, hukijui, halafu hukifanyi. Kwa hiyo ninapotamani kitu cha mtu fulani, ninapotamani lifestyle fulani, ninapotamani income ya level fulani, ninatamani kujua yule mtu anafahamu nini ambacho mimi sikifahamu. Tuko pamoja? Mtu ambaye amefikia level ya kuingiza milioni 10 kwa siku, kuna kitu anafahamu wewe ukifahamu. Achilia mbali mafisadi, mimi nazungumzia watu ambao wanatengeneza good money, clean money. Kuna kitu wanakifahamu wewe ukifahamu. Wangapi wanajua kwamba ufahamu wako ni wa juu tofauti na let's say mtu ambaye anapokea hela less than you? Kwa sababu kuna kitu unakijua na kukifanyia kazi ambacho yule mtu hakijui au anajua lakini hakifanyii kazi. Mwalimu Nyerere siku moja akasema kwamba ujinga ni simply kutokufahamu kitu. Sawa? Ujinga ni kutokufahamu kitu. Kwa hiyo kama mimi sifahamu jinsi ya kuongeza income yangu, ni mjinga katika lile eneo, sio tusi, ni ujinga. Yaani kwamba you are ignorant, hufahamu. Unapopewa ufahamu, mtu anapokuelimisha akakupa elimu, ule ujinga wako unafanya nini? Unafutika, si ndio? Unaondoka. Ukiendelea kufanya kana kwamba huna ile elimu uliopewa, unatoka kwenye ujinga unaingia kwenye nini? Upumbavu. Nimeusema mwalimu na mimi napenda nimquote hivyo hivyo ili nisipigwe mawe mimi, wakampige mwalimu mawe, kwamba unapokuwa hufahamu kitu unakuwa ni mjinga, na mtu mjinga no problem, kaa naye mfundishe. Akishaelewa akaendelea kufanya sawasawa na yule mtu ambaye hajui, anatoka kwenye ujinga anaingia kwenye upumbavu. Watu wapumbavu kaa mbali nao, watu wajinga wasaidie.
Ukishamsaidia aondoke kwenye ujinga wake akaendelea kufanya kana kwamba yuko sawa na mtu ambaye hajui, ni mpumbavu. Kaa mbali na wapumbavu. Mwambie jirani, kaa mbali na wapumbavu, kwa sababu upumbavu unaambukiza. Upumbavu wa mtu utakuambukiza. Sasa watu watatu matajiri kuliko wote duniani ni kina nani? Do we know the three top rich people in the world? Wa kwanza ni nani? Bill Gates. Wa pili? Eh? Bill Gates anatokea wapi? Marekani. Anafanya nini? Software. Sasa hivi amesha retire, anatumia mahela yake kugawa tu. Anachukua, anakuja, yeye una shida gani? Anachukua, anaenda anagawa. Hafanyi tena full time, ila kampuni ameshaweka watu wanafanya, ila alikuwa kwenye software, si ndio Microsoft. Kwa sasa hivi ana invest. Kwa Bill Gates Marekani. Net worth yake mnafahamu? By the way, tunafahamu net worth ni nini? Net worth ni ukichukua thamani ya vitu vyako vyote ulivyo navyo. Kwa mfano, una gari la milioni 10, una nyumba ya milioni 20, jumla ni milioni ngapi? 30, si ndio? Labda una nguo za 100,000, jumla nguo zako zote kama mimi. Ukajumlisha vitu vyako vyote ukavithaminisha, labda ndani ya nyumba yako una sofa za 600,000 na nini, jumla ukapata milioni 40. Alafu una madeni ya milioni 30. Kwa hiyo net worth yako inakuwa ni milioni 40 minus 30 inakuwa ni milioni 10. Kwa hiyo tunaposema net worth ya mtu, maana yake ni kwamba chukua asset zake zote ujumlishe thamani yake, alafu utoe madeni yake yote. Yaani kana kwamba akiuza kila kitu alichonacho akabakia uchi, alafu akaenda akalipa madeni yake yote, pesa anayobaki nayo mkononi ile ndio tunaita nini? Net worth. Wangapi wanafahamu net worth zao? Chicken nini?
Love chicken.
Love chicken. You love them mpaka unawakula.
Wauza.
Unawauza. Do you know your net worth?
Hapana.
Asset zako unajua jumla zina kiasi gani?
Naweza
Unafahamu? Kwa hiyo usichofahamu ni madeni tu.
madeni nayafahamu, lakini nikadiria bado, yani exactly net worth
The exact net worth. Unajua unapoenda benki unasema nataka kukopa milioni 100, wanatafuta kujua what is your net worth. Kwamba in case ukishinda kuservice ile deni, si ndio benka, tutapata kiasi gani? Tukachukua asset zako tukaziuza, tunapata kiasi gani? Kwa hiyo it is in your interest kujua your net worth. Wengi wetu hapa net worth zetu ni negative. Yaani sio tu tuko zero, tumeenda kwenye negative. Yaani tuna madeni mengi kuliko asset tulizo nazo. Sasa tumesema wa kwanza ni Bill Gates, wa pili ni Carlos Helu ambaye anatoka wapi? Mexico. He's a Mexican. Alafu watatu ni nani? Warren Buffett anatoka wapi? Marekani. Hiyo ndio net worth ya Bill Gates ni 79 billion US dollar net worth. Yaani akichukua asset zake akauza akalipa madeni anabakiwa na 80 billion US dollars. Budget ya Tanzania mwaka huu ni 10 billion US dollars. Budget ya nchi nzima, yani wewe budget yako ya budget ya Tanzania ni 10 billion US dollars, which means huyu jamaa huyu Bill Gates akichukua asset zake akaziuza akalipa madeni, anabakiwa anaweza akairun serikali ya Tanzania kwa miaka 8 bila kuomba msaada wa mtu yoyote. 8 years. Okay, let's say kwamba baada ya miaka 3 labda kutakuwa na depreciation na changes, tutaongeza budget yetu. So let's say around 6 ama 5 years. But still jamaa mmoja anairun budget ya nchi nzima for 5 years bila kukopa. Budget yako wewe peke yako kwa mwezi, can you service it bila kukopa? Ya kwako tu peke yako wewe, labda na kamke kako na vitoto vyako viwili kama mimi. Kila siku tuna foleni kwenda Standard Chartered. Tumekuja kuazima tena, maanake ile pesa haitoshi. Lakini huyu jamaa ana service for anyway, net worth, kwa tunaelewa. Kwa Afrika Watu watatu matajiri kuliko wote Afrika ni kina nani? Dangote. Dangote anajenga kiwanda kikubwa cha simenti Tanzania, wapi? Mbeya. Nani amesema Mbeya? Utakuwa unatoka Mbeya wewe. Kwa hiyo unataka kilete Mbeya. Mbeya kuna Mbeya Cement asingeweza kwenda. Kwa hiyo amekipeleka Mtwara. Ametoa ajira za watu wengi sana pale Mtwara. Lakini kile kiwanda kinajengwa na Wachina, wamekuja kama kijiji. Nilifika kwenye kile kiwanda sehemu kubwa, nikakuta kuna Wachina, nikasema wajamaa ni kama kijiji kilitoka kikaja kuhamia Mtwara. Anyway, Dangote. Alafu wa pili, Dangote anafanya nini? Business yake ni nini? Do we know? Eh? Mchanganyiko. Manufacturing. Nasikia hadithi, sijui kama ni ya kweli. Nasema kwamba alipomaliza bachelor yake akaenda kwa anko wake ambaye alikuwa ni tajiri, akamwambia niazime pesa nifanye business. Yule anko akafanya nini? Akamwazima pesa. The rest is history. Wengine mkiazimwa pesa mnahamia wapi? Ba. Ama kwenye apartment za dola 5,000 kwa mwezi Masaki. Unaishi maisha mazuri sana kwa miezi miwili na nusu. Baada ya hapo unarudi tena kwa anko. Anko, naomba uniajiri kwenye kiwanda chako. Dangote wa pili nani Afrika? Hawajulikani, yuko South Africa. Eh? Okay. Hawa ni, huyu ni Bill Gates, sorry. Huyu ni Bill Gates na huyu ni Helú wa Mexico na huyu ni Warren Buffett. Warren Buffett anakaribia, yuko 84. Carlos Helú ni 75. Bill Gates ana miaka 59. Huyu jamaa bado spring chicken. Alafu anarun nchi yetu kwa miaka 8. Alafu ni first generation. Sio kwamba unajua wengine kama hawa sio first generation hawa. Yeye ni first generation, he's self-made unasema. Yani
Warren first generation.
Warren naye ni first generation. Okay, umemtetea, amekatia nani kidogo. Lakini ni first generation, maana kwamba sio ya kurithi. Katika Afrika tuna watatu, kuna Aliko Dangote, alafu tuna Johann Rupert, majina ya kikaburu. Alafu watatu anaitwa Nick Oppenheimer, sijui kama na pronounce vizuri. Sasa ukiangalia huyu Aliko Dangote kwa Afrika ni number 1, lakini duniani ni namba ngapi? 67. Kwa hiyo unajua kuna mitihani, unaweza kuwa wa kwanza darasani kwako, alafu mkichanganya stream yote unakuwa 20 na kitu. Huyu ni mkali. Wote tunakumbuka tulikuwa na darasa la 7 A B C D. Kwa hiyo mimi najiona mkali kweli darasani kwangu, darasa 7A. Sasa tuchanganye stream nzima, ndipo unagundua kwamba kumbe wewe hamna kitu. Sasa huyu Dangote yeye ni wa kwanza Afrika, duniani namba 67. Na unaweza kuangalia net worth yake ni 20 billion, wakati wa dunia ni 80 billion. Hata namba 3 bado yuko 70s. Alafu namba 2 yuko, lakini bado ni young, he's 58. Alafu ila ninaona tofauti kati ya wa kwanza na wa pili. Kuna 20 billion na 7 billion. Kuna big gap between those two. Considering hao walikuwa wako tayari kwenye business wakati huyu yuko shuleni. Did you know that? Huyu jamaa yuko shuleni, hao tayari wako kwenye business for years. Na hawa ni sio first generation, that one I know. Hawa wamerithi kutoka mababu na mababu zao, makaburu hao. In a good way. In a good way. Makaburu. Lakini najiuliza kwa nini mtu wa kwanza, wa pili na wa tatu duniani, Afrika, watoke Nigeria na South Africa? Kuna kitu hapo, si ndio? Kuna kitu. Twende Tanzania. Watu wa kwanza watatu katika mshiko Tanzania ni nani? Unawajua? Wa kwanza Rostam Aziz. Mengi, kuna wengine wanasema Mengi, Maji, Dewji, Bakhresa, Rostam. Okay, wa kwanza kwa sasa hivi according to Forbes ni Dewji.
ambaye yeye net worth yake ni 1 billion US. Hawezi hata akaendesha uchumi wetu kwa mwaka mmoja, about 10%, 1 billion US dollar net worth, lakini bado still a lot of money. Still a lot of money net worth yake. He is 40 years old. Yani ni 3 years younger than me. Age is nothing but numbers. Sawa? Ndio tunavyojipa moyo, age is nothing but numbers. Yuko Tanzania, alafu wa pili ni Rostam Aziz, lakini huyu Dewji ni wa kwanza Tanzania, lakini Afrika number 26. Kwa hiyo wa kwanza Tanzania, number 26 in Africa, alafu duniani na wa 1500. Yaani kama mstari ulikuwa unachorwa haupo. Tuko pamoja. Rostam Aziz yupo number 31 in Africa, alafu duniani ni namba 1751. Huyo ni Rostam Aziz. Number 3 tuna Salim Bakhresa, ni number 44 in Africa, wakati ni number 3 in Tanzania. Alafu duniani hayupo. Hata kumlist unasema there are too many of like him, we don't list them. Eh? Hata musicians wanaingia kwenye listi ambayo huyu Bakhresa hajaingia. Alafu sasa kwa sababu sikutaka kumwacha baba yangu Mchaga mwenzangu, nikaweka na namba 4 ili na yeye awepo, kwamba na sisi Wachaga tumewakilishwa. Kwa hiyo tunaye Mr. Mengi anatuwakilisha Wachaga. Wachaga oye! First generation huyu jamaa, sio second number third. First generation net worth yake ni half a billion US dollars, kanusu bilioni, lakini kale kanusu is not small, eh? Banker, it's a lot of money. It's a lot of money. Na kitu nachoangalia alafu ni kwamba ukimwangalia mtu kama Mengi ama ukiangalia mtu kama Rostam Aziz, Bakhresa na hao wengine, unagundua kuna tofauti katika vitu ambavyo kwa jinsi ambavyo tunafikiria. Yaani kuna kitabu kimoja nilisoma, Millionaire Mindset. Kuna utofauti mkubwa katika jinsi ambavyo tunafikiria na kuwaza, na ule utofauti ndio unasababisha tunafanya nini. Sawa? Nitaonyesha kitu kimoja hapo mbeleni. Sasa tuendelee mbele, tuangalie kwamba kuna natumaini wengi wetu tunajua Biblia. Kwa hiyo nitataka ni quote mistari michache tu kutoka katika Biblia ya mtu tajiri kuliko wote katika Biblia ambaye alikuwa ni nani? Solomon. Solomon anasema kwamba alikuwa ni mfalme tajiri na mwenye hekima kuliko wote. Kwa hiyo sio tu alikuwa tajiri, lakini alikuwa ni nini? Na hekima. Mpaka watu wanatoka Afrika wanakwenda kufanya nini? Kupay their homage kwa kuona utajiri wake na hekima yake. Alitoka malkia kutoka Ethiopia. Afrika iko kwenye Biblia bwana. Wonderful. Akatoka kwenda Ethiopia malkia kwenda kumuona huyu mfalme, na the story is told kwamba aliporudi alirudi nini? Amebarikiwa, mjamzito. Akurudi hivi hivi. Ukienda kwa tajiri aurudi. Sasa wewe ukienda kwa tajiri rudi uko pregnant na ideas. Sawa? Come back pregnant with ideas na thinking. Lakini akarudi Afrika, akarudi kuanzisha Zionism in Ethiopia. Mpaka leo Christianity ipo Ethiopia, na kuna watu wengine wanasema kwamba wa Ethiopia ni the purest gene ya Jews kuliko hata hawa white Jews. I don't know about that, lakini that's what they say. Lakini the truth is Malkia aliporudi hakurudi hivi hivi, alirudi na mtoto. Sasa huyu mfalme anasema hivi, hekima ya maskini hudharauliwa. Hekima ya mtu maskini hudharauliwa. Mengi akisema watu waje Diamond, nataka kuongea nao, hata kama ulikuwa siku hiyo unaenda kuna overtime triple, watu wanafanya nini? Wanakimbia kwenda, kwa sababu kuna notion mtu anafikiria kwamba pengine atatoa siri ya mafanikio yake. Alafu pia unajiuliza kwamba kama huyu mtu ana hekima, kwa nini bado ni maskini?
Hiyo hekima yako mbona haikusaidii wewe? That's why the wisdom of the poor is despised. Watu wanakudharau sio kwamba huna hekima, sio kwamba huna akili, lakini kwa sababu ile akili yako mbona haikusaidii wewe mwenyewe? Ndio maana unaitwa nani? Mpumbavu, sio mjinga. Unakuwa mpumbavu. Alafu akasema tena kwenye anasema wisdom is defense just like money, kwamba hekima ni ulinzi kama pesa. Analinganisha pesa na hekima, kwamba mtu mwenye pesa ana ulinzi. Mengi anapeleka kesi mpaka London, anaenda kufungua kesi, nafikiri nawaza chakula, anaenda kufungua kesi London. Unafikiri utamburuza ovyo ovyo Mengi ama mtu mwenye pesa? Kwa sababu pesa inafanya nini? Inatoa ulinzi. Hata ukiingia mahali wanakuita nani? Mzee. Kaa hapa mzee bwana. Wewe kijana toka hapo. Mpishe mzee afanye nini? Akae. Lakini Suleiman anasemaje? Anasema kwamba hekima ni ulinzi kama pesa. Kwa hiyo kama huna pesa kuwa na hekima. Kama huna hekima kuwa na pesa. Sasa kuna watu hawana hekima, hawana pesa. Ole wake mtu huyo, kwa sababu atakufa kifo cha nani? Cha mbwa koko. Kama huna hekima kuwa na pesa. Kama huna pesa tafuta hekima. Alafu uzuri wa hekima is free. Free. Unapataje hekima? Hilo ni somo lingine. Alafu akasema tena kwamba hekima ni nzuri kama ikiambatanishwa na fedha. Hii ni Biblia, sio maneno yangu. Anasema kwamba hekima ni nzuri kama inaambatana na pesa. Nashangaa wachungaji, wainjilisti na maaskofu wanao downgrade thamani ya pesa, wanaosema kwamba pesa sio muhimu. Huyu mfalme huyu ambaye alikuwa na pesa anasema kwamba hekima inakuwa nzuri zaidi kama ikiwa ina fedha. Yaani una hekima alafu una fedha. Sio tu una hekima, una fedha pia. Wewe unamsaidia mtu alafu unamlipa. Unamsomesha mtu shule. Mtu anakufanyia kazi unamlipa vizuri. Tuko pamoja? Alafu ya mwisho kabisa akasema kwamba anayeazima ni mtumwa kwa yule anayemwazima. A borrower is a servant to the lender. Unapokopa pesa unakuwa nani? Mtumwa kwa yule mtu ambaye amechukua hela yako. Ndio maana urafiki huo unaharibika mtu akikopa hela yako, si ndio? Kwa sababu ile dynamics ya friendship inabadilika, now is a master and a servant. Ndio maana ukimsikia mtu anakuja ambaye anakudai, unakwepa simu zake, hupokei. Ukijua atakuwepo kwenye harusi huendi, kwa sababu tayari kuna master and servant relationship. Unapokopa unakuwa ni mtumwa kwa yule ambaye umekopa kwake, na utamtumikia mpaka ulipe senti ya mwisho. Kwa unapokopa hakikisha kwamba kuna system ya kurudisha ile pesa. Usikope tu kwa sababu unakopa au kwa sababu na siku hizi mabenki yamekuwa mengi na yanatafuta watu ambao wanataka wakope. Kwa hiyo ukishakaa tu vizuri kwenye mpangilio, ukianza kuona cash flow kwenye akaunti yako, they come. Bwana Kyara, naona unaweza ukachukua milioni 40 hapa. Basi mtu anafurahia, anasema yes, leta hiyo. Baada ya siku mbili tatu tunaweza tukaongeza ikawa 60. Anasema leta hiyo. Unachukua, alafu unaikuta wanakuja, bwana tuna shida ya harusi, natoa. Siku msiba umetokea, unatoa. By the end of the year unajikuta zile hakuna na deni liko benki wanakutafuta. Tuwe na watu wenye hekima. Sasa kuna watu huwa wana attract money. Sijui tunajua ni kwa nini. Some people wana attract pesa, lakini kuna watu huwa wanazirepel. Yaani zazifu zile pesa zinakuja, zikifika karibu zinageuka, sema hapo tusiende. Kuna siri fulani hapo kwamba kwa nini kuna watu wenye pesa wanazidi kuzivuta pesa zinakuja kwao, na kuna wengine hata ile ndogo walionayo haikai, ikidumbukia tu ni kama kwenye mfuko ambao una nini umetoboka, inapotea. Lakini kuna wengine zinajaa, zinalimbikizana mpaka wanaanza kufanya nini? Wanaanza kugawa. Bill Gates anatembea tu sasa hivi na mke wake Bill and Melinda Gates. By the way, mke wake Melinda Gates ameingia to the top 10 most influential women in the world. Kwa nini? Mshiko.
Akapita akagawa. Oprah akaenda South Africa akajenga shule, billions of dollars akatumia jenga shule with state of the art na ni facilities, computers, nini. Unafikiri ikifika airport inakuwaje? Si ni kama rais ameingia nchini anaponyenyekewa. Kuna watu wanataka pesa. Sasa wewe uko katika kategoria gani? Ya watu ambao pesa inakuja kwao ama ya watu ambao pesa huwa inawakimbia? Hilo swali utajijibu wewe mwenyewe, lakini ninachotaka ni kuangalia hapo ni kwamba kuna siri fulani ambayo kama tukifahamu inaweza ikatusaidia tukaondoka. Sasa siri mojawapo ni kwamba huwa tunavuta, we attract and become what we believe. Huwa tunaamini hatimaye kinakuwa uhalisia, na kile ambacho tunakiamini hatimaye tunakuwa hivyo. Na kuamini ni kwa sababu unapoamini kitu fulani unakifanyia kazi. Ukiamini kwamba kuna mafanikio kwenye maeneo fulani, utatafuta kuingia katika hayo. Kila jambo ambalo umelifanya duniani mpaka leo hii ni kwa sababu uliamini kuhusiana na kile kitu, ndio maana ukafanyia kazi. Ukiamini kwamba kuajiriwa ndio dili, utatafuta kuwa mwajiriwa. Ukiamini kwamba kutafuta biashara ndio dili, utatafuta kufanya biashara. Katika kila unachoamini ndio matokeo yake inafikia mahali unakifanyia kazi. Haiwezekani ukafanyia kazi kitu ambacho hukiamini. It is not possible. Haiwezekani. Kile unachokifanya leo hii ni kwa sababu unakiamini. Sasa swali ambalo nataka tushirikiane ni kwamba unaamini nini kuhusu pesa? Hilo ni swali ambalo nataka kila mmoja wetu ajiulize, alafu ambaye ni jasiri atuambie mimi ninaamini nini. Tuambie, unaamini nini kuhusu pesa? Imani yako ni nini kuhusu pesa?
Mimi pesa inaweza kufanya
Unaamini pesa inaweza kubadilisha maisha?
maisha yako
Yes, kwamba pesa inaweza kubadilisha maisha.
Kila ambacho ulikuwa unakitaka unakiangalia kwenye kazi kwa karibu na wewe.
Okay.
Positive
Well, in a positive way and also in a negative way, ama ni positive? Positive. Okay. Martin, unaamini nini kuhusu pesa?
Mimi naamini pesa is a tool,
Pesa ni kifaa.
kifaa cha kufanyia mambo ambayo ninayataka, na pia ni kitu cha kuinfluence, lakini mostly money is to me, money is like ni kama servant, naitumia kufanya mambo ambayo yani ku accomplish my goals.
Kwamba pesa ni kifaa, pesa ni mfanyakazi ambao unaweza kumtumia ku accomplish goals zako, malengo yako. Mwingine nani anasema yes?
Yeah, mimi ninachoamini kuhusu pesa, pesa ni kama imani.
Pesa ni imani.
Kwa maana ya kwamba pesa inaweza ikahamisha milima.
Pesa inaweza kuhamisha milima.
Very powerful, money is very powerful.
Kabisa. Inaweza kuhamisha milima. Mtu mwenye pesa simchezee, anaweza kuhamisha mlima wako, akaanza kuhamisha mlima Kilimanjaro akaupeleka nani Kenya. Kabisa. Unaamini nini kuhusu pesa? Nani mwingine anaweza kushare? Unaamini MC Tamilai, unaamini nini kuhusu pesa?
Naamini pesa kama mbegu.
Pesa kama mbegu unapanda.
Yeah. Inaweza ikawa moja lakini kesho ikawa 11.
Okay, unaipanda. Unaipanda wapi?
Hapo sasa.
Pesa kama mbegu unaipanda wapi na unaipanda lini? Kwa msimu gani?
Yeah. Kwa msimu gani?
Na kukuaje na unaipaliliaje?
Yeah. That's the question mark.
That's the question.
Yeah.
To be or not to be. Nani mwingine mwenye imani kuhusiana na pesa? Yes. Tuanze na Ndosi afu tutaenda kwa Wilhata.
Mimi naamini pesa ni matokeo ya kufanya mambo sahihi.
Pesa ni matokeo ya kufanya mambo sahihi. Kwa hiyo ukifanya mambo sahihi utapata pesa. Usipofanya sahihi haiji. Mafisadi wanaopata pesa
Na wafanya sahihi.
Inakuwa ya wizi.
inakuwa wizi. Kwa hiyo sio kitu sahihi. Kwa ukifanya kitu sahihi utapata pesa. Ukiwa na okay, imani yako ikoje kwenye kupata pesa nyingi sana? Unapofikiria kuhusu kupata pesa nyingi, sema kuwa na net worth yako iwe 1 billion US dollars, at least uwe namba moja in Tanzania. At least in Tanzania.
Okay, at least in Dar es Salaam.
Naamini kwamba nikifikia kiwango hicho nitakuwa nimegusa maisha ya watu wengi.
Ehe. Aha. Kwamba kuna kugusa maisha ya watu wengi. Ni juzi wiki iliyopita nilikuwa Morogoro tukikazi tukaenda Ulyankulu East karibu na mpakani kule, mpaka hata Vodacom ikawa inaniuliza, "Do you want to roam with Kagera?" sijui nini. Nikasema, "Hey, tayari tumeanza kuroam, mbona niko Tanzania?" Tumefika kule, mimi napendaga sana hizi juisi za nani za Azam za embe. Kijijini some 300 kilometers from Tabora mjini. Tumemaliza lami, tukamaliza gravel, sasa tunapita kwenye mamichanga michanga tu mpaka tukafika kule kijijini ndani kabisa. Nikakuta ka grocery ka udongo. Sasa hapo tumeshamaliza majuisi yetu na mamaji yetu yote, nikaenda pale kwa sasa, nikawa najaribu, tunauliza mna juisi za Azam? Sema ah, unataka hizi hii. Nikastuka juisi ya Azam kale kamengo kale ka 600 kapo, nikafikiria hapa itauzwa 3,000 labda. Nauliza bei gani? Sema 600. Inakuwaje? Inakuwaje? Akasema ah, tunanunua, wanakwenda unani center ya district pale Ulyankulu, wananunua kwa bei ya jumla kama unavyonunua Dar es Salaam. Akasema inakuwaje? Sema wale wana distributors wanaozipeleka mpaka pale. Ina maana wakati wewe uko unapiga usingizi, jamaa yule anatengeneza center, anapeleka product yake mpaka kijijini kabisa kule. Alafu nafikiri mtakuwa kwenye grade moja? No way, no way. Kwa hiyo what you said is right, kwamba utakuwa umegusa maisha ya watu wengi. Hapo ndipo iko siri kwenye kugusa maisha ya watu wengi. Kwa hiyo hapa nataka kusemaje kuhusu pesa?
Mimi naamini kwamba money is for me, I'm not for money. Yaani mimi sio kwa ajili ya pesa, ila pesa ni kwa ajili yangu.
Money is for me. Aha.
Kwa hiyo sioni kama ni dhambi kuwa na hela kubwa na yani ninazihitaji na ni lazima nizipate.
Yes.
Yaani ninachoamini money.
Aha. Hebu naomba tumpigie makofi. Pesa iko kwa ajili yake, sio yeye kwa ajili ya nini? Ya pesa. Money comes, you work for me. My sister.
Mimi nafikiri kwamba pesa, money is good in the hands of a good steward, lakini it is bad in the hands of a bad steward.
Yeah. Aha. That's excellent. Kwamba pesa ni nzuri katika mikono ya mtu mzuri na ni mbaya katika mikono ya mtu mbaya. Huyu au nani anaitwa nani? Osama bin Laden ana pesa, alikuwa na pesa. Walikuwa wakifika mahali walikuwa wananunua nani cash. Kuna mmojawapo wa vibaraka wake statistics za mwaka 12. Kwa sasa hivi naamini tuko kama watu milioni 5 hivi. Tumefikia 7. Okay. Sasa hebu angalia age group ya 25 mpaka 54. 2 years ago walikuwa 1 million people, which means ukifanya service ukalipwa na hii age group shilingi moja tu kwa siku, una milioni 1 kwa siku. You see what I'm saying? Unakiona nachosema? Kama uta produce service katika age group hii tu, ama kwa teenagers hawa teenagers hawa wanachukua hela nyumbani sana kwa wazazi wao. Sasa hivi tunaweza kuwa na around 1 million teenagers in Dar es Salaam alone. Sasa kama watu wako milioni 1, ukawapa, ukatafuta business, ukatafuta service ambayo uta provide kwao, hata ukakulipa ukapata profit ya shilingi 1 tu kwa siku, ina maana ni milioni 1 kwa siku. That is 30 million a month. That is over 30 million times 12 inakuwa ngapi? 360 million a year. Sijui kama mnaona nataka kusema hapo. Kwa unaposema kwamba pesa haipo ni kupotoshwa. Ni kupotoshwa. Kwamba ukiangalia kwamba hawa watu wanakula wapi? Hawa watu milioni 7 sasa hivi, anaambia dosi hapa, wanakula wapi? Wanalala wapi? Wanacheza wapi? Wanazikwa wapi wakifa? Watoto wao wanaenda shuleni wapi? Wanakunywa nini? Wana enjoy wapi? Club wanakwenda wapi? Kanisani wanasali wapi? Msikiti wanafanya. Yaani kuna mambo mengi ambayo wewe unaweza kuya address, ukatoa solution, ukawa paid. Dada yangu anauza kuku. Unauza kuku wangapi kwa siku sasa hivi? Roughly
130.
130.
That's a good business. Mwingine anasema mimi nikiuza 10 tu kwa siku basi nimeridhika. Niuze kuku 10 tu basi. Are we together? Na mara nyingi tunaogopa, tunasema kwamba mbona kuna nani, labda kuna ushindani. Sasa hivi kuna zaidi ya brand 6 za maji. Unaona? Ziko zaidi ya brand 6 za maji, lakini zote zinafanikiwa. Hakuna aliogopa akasema kwamba afu hata Coca-Cola yenyewe wametoa Kilimanjaro akasema ngoja tuongeze nyingine. Nao sasa hivi wanatoa Dasani. Wanatoa product ambayo ina compete na, kwa sababu tayari wameshajijengea brand Kilimanjaro maji, kwamba hawa compromise kwenye nini? Kwenye quality ya maji yao. Wana pride, wanasema kwamba chukua chupa yetu anytime anywhere, peleka kwa kemia yoyote utakuta iko safi. Anytime anywhere. Mradi tu isiwe contaminated, maana wengine wanaweza kaichoma sindano. Kwa hiyo unapozungumza kwamba pesa hakuna sijui nini, angalia mamilioni ya watu wale wana matatizo. Tuna shida ya maji, tuna shida ya shule nzuri, tuna shida ya barabara, tuna shida ya usafi, tuna shida ya nini? Unaona shida gani Martin? Unaona shida gani Dar es Salaam kila ukitembea? Vyakula, nguo, vyoo, usafi, sheria, Nini kingine mnaona?
Yo. Vyakula
Vyakula vya
Vyakula vingi ni vilivyosindikwa, yani hakuna natural.
hakuna natural food. Kwa hiyo ina maana hiyo ni opportunity nyingine. Unaona nini? Unaona watu, huyu bank anaona watu wakukopeshika. Yaani hapa tarehe hesabu watu wangapi hapo wanakopeshika. Ashaanza, ashapiga visha sasa kwamba yule anakopeshika, yule anakopeshika. Kuna opportunities nyingi na ukizi maximize utaondokana na ile notion ya kuwa umaskini. Lakini kingine ambacho ni mimi naamini ni kwamba ukitaka, kwa hiyo hii ya kwanza inakusaidia kupata pesa, lakini ili uweze kuretain pesa yako, watch what poor people do and then never do like them. Ukitaka kufanikiwa kifedha, angalia watu maskini wanafanya nini na pesa zao, alafu wewe hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu asema kwamba sitafanya kama vile hata siku moja. Sasa watu maskini wanafanya nini na pesa zao? Labda tuongelee hapo kwa kifupi au tutaendelea mbele. What do poor people do with their money? Wanafanya nini? Wananunua vitu wasivyovihitaji, vitu ambavyo sio lazima. Kama nini? Kama ni television ni kubwa, anakuwa na sasa sijui unanisema mimi au Irene, ni jamaa huyu anatusema. Wananunua vitu visivyovihitaji. Na kama nini kingine watu ukihitaji? Hebu geuka hapo uangalia watu. Hebu angalia kuna watu na vitu hapa hawavihitaji, lakini wanakopa wanaenda kununua magari. Kwa nini ukakope milioni 30 ununue gari wakati unaweza ukachukua milioni 8 ukanunua gari ukaendelea na maisha? Ile nyingine uliokopa una invest kwenye viable business. Watu maskini wanafanya nini kitu kingine? Kitu gani kingine watu maskini wanafanya ambacho wewe unatakiwa uwe mwangalifu usikifanye? Wanaoa mke wa pili au wanakuwa na mchepuko. Yes. Watu maskini wanafanya nini?
Wanakuwa na lot of liabilities than assets.
Wanakuwa na liabilities nyingi kuliko assets. Sasa inabidi tu define liability ni nini na asset ni nini. Liability ni kitu chochote ambacho kinachukua hela yako. Anything that takes your money is a liability. Kila chochote ambacho kinakukost wewe pesa ni liability. Kwa mfano, simu iPhone 6 wakati unaweza kuwa na mshindi na ukaishi vizuri tu.
iPhone 6.
Unless kama ile simu unaitumia kama business, then it becomes a liability which is a good liability. Kwa hiyo kitu chochote kinachokula pesa yako ni liability. Hata ukiwa na nyumba, watu wengi, Wachaga wengi wanafikiri nyumba ni asset. Nyumba ni asset kama tu inakuingizia pesa. Kama ile nyumba inakula pesa yako, inageuka inakuwa liability. Alafu kuna kitu kingine, kuna watu ma liability. Kuna mawatu unaendelea kukaa nao, lakini hao watu ni liabilities katika maisha yako. Kila ukikaa karibu nao unakula hasara tu. Kila ukianzisha biashara inafeli, kila ukifanya hiki hakifani, kila ukijaribu kumove unarudishwa nyuma. Kuna watu katika maisha yako ni liabilities. Lazima uwatambue hao watu, wafanye nini? Waondoe. Asset ni nini? Asset ni kitu chochote ambacho kinakuingizia positive cash.
Kitu chochote ambacho kinakuingizia pesa ni nini? Ni asset. Kwa hiyo kazi yako inaweza kuwa some form of an asset. Sasa ukienda kwa benka anataka immovable asset ambazo anaweza akazitumia kwa ajili ya kukupa loan. Kwa hiyo anataka kuona nyumba ambayo mnai own, ambayo una title deed yake, anataka labda kuona business ambayo ina positive cash flow, kwa sababu kuna business inakuwa na negative cash flow, si ndio? Kuna business zingine zinakula hasara, na unaweza kukubali kwa miaka michache ufanye business ambayo inakula hasara wakati umeproject kule mbele itakuja kufanya nini? Kuja kuleta faida. Kwa hiyo asset ni kitu chochote ambacho kinakuletea cash flow nzuri. Kwa hiyo hata kuna watu ambao ni asset. My wife is my asset. Sasa mbona Ibrahim anacheka? Eh?
Nakumbuka story fulani.
Mke wako sio asset yako?
Eh?
Eh?
Yaani wewe anaweza kawa asset, lakini yeye akikuona wewe asset itakuwa anakosa.
Nimesema asset sio ATM machine. Kwamba anakuja tu kuchomoa hela. Akiniona hii mimi kwa jinsi hiyo anageuka na kuwa liability. Anakuwa liability kila siku anakuja tu kuchomoa pesa. Kwa hiyo kuna watu katika maisha yako ni asset. Wale watu ukiwatambua waenzi katika maisha yako, kaa karibu nao, observe wale watu wanavyofanya maisha yao. Kila mtu anapaswa kuwa na at least one friend ambaye ni asset. Yule mtu ambaye unatamani siku moja uwe kama yeye. Ndoa yake ni exemplary, maisha yake ni exemplary. Sio lazima awe anaendesha Prado, sio lazima awe na six figure income, lakini unamwona huyu mtu anakwenda mahali, huyu mtu anaishi maisha ambayo natamani siku moja niishi maisha kama yake. Huyu mtu ni asset kwako. Watu wengi hatuna watu ambao ni asset kwetu, lakini pia tunahitaji material asset. You need to have some assets in your life. What is your biggest asset right now, my friend? Unaitwa nani? Kevin, una asset gani ukiacha simu? Boda boda. Inakuingizia pesa. Asante sana. Nani mwingine anataka kutajia asset yake? Ukiacha boda boda na bajaji na una asset gani? Una education. Aha, hiyo ni soft asset. Nataka nani hard asset. Tangible, yes, thank you. Tangible asset una nini? Labda nguo zako zote tukiziweka kwenye mstari hivi zinakuwa ni some sort of an asset. Johnson, una asset gani katika maisha yako? Johnson tunafanya naye kazi Kowi. Ni kijana mzuri sana. Inabidi tu nimtafutie mke sasa aoe kwa sababu una asset gani sasa hivi ukiacha gari lako na pikipiki?
Nikifulia nauza cheni.
Cheni. Asset. Kuna vitu maskini wanafanya ambavyo hatupaswi kufanya. Kuna vitu vingi tu, tuna spend a lot of money to appear rich. Watu maskini wanatumia hela nyingi sana ili waonekane ni matajiri, si ndio? Kwa hiyo unakuta ananunua viatu vya ghali sana, anavaa nguo za ghali, anataka aendeshe gari kubwa ili aonekane kwamba na yeye ni tajiri. Kwa hiyo tuna spend a lot of money to appear rich. Ili iweje? You know, people don't care that much. It doesn't matter. So what? Kila mtu jioni anaenda wapi? Anaenda kwake, na baada ya muda, baada ya miaka 80 kila mtu anachimbiwa kwenye 6 by 6. Kwisha mchezo. So why should I bother kama wewe unaniangaliaje? Tuna spend a lot of money, tuna borrow, tunataka tukae kwenye estate za nani za laki nini za dola 3,000, kwamba unakaa wapi? Nakaa ile estate mpya pale nani, unasema yes. Na wewe mwenzangu unakaa pia, mimi niko Manzese. Basi unajiona mnyonge. It doesn't matter. Siku moja na wewe utafanya nini? Utachomoka. Angalia maskini alikuwa na kitu kingine ambacho maskini huwa unapenda kukifanya sana ni ku sijui niwekeje vipi very politely. Ni unajua unaposhika pesa akili inabadilika, eh? Akili yako ina, yani kabla hujapewa pesa, kwa mfano nikikukamata nikakwambia nikikupa milioni 10 leo utafanyia nini? Utanipa hadithi nzuri sana. Utaambia nitafanya hiki, mama alikuwa anataka kufanya hiki, nitafanya hiki, afu kuna kiwanja pale nitaenda kulipa milioni 2, afu kuna hiki. Yani utanipa hadithi nzuri sana. Shika ile milioni 10. Ndipo utagundua kwamba pepo limeingia ndani ya nyumba.
Kwa sababu ghafla simu inaita. Ghafla, yani unakuta sasa watu ambao wana mentality ya umaskini, labda nitumie neno hilo, wana fikra za kimaskini, wanasubiri kushika pesa ndipo waweke mipango. Kwa wanasubiri aishike pesa. Wakati kuna kipindi juzi watu wa benki na upitishia mshahara wangu, wakawa wananisumbua kweli, Timothy unaweza kuchukua hela hapa, Timothy njoo chukua hela hapa. Nikamwambia I'm not ready. Asema what's wrong with you? What do you mean you're not ready? People will kill to get this money. Njoo uchukue pesa. Yaani naambia ukichukua hiyo hela patachimbika humu ndani. Kwa nini tusema mpaka tutengeneze channel za kupeleka ile pesa ndio tunaichukua? Kwa tulipotengeneza channel tukajua tutaenda kufanyia nini, tutanunua hiki, tutafanya hiki, investment 100% of that money. Ndio nikamwambia sasa njoo dada tuongee, muda umefika. Almost 2 years later kwamba nimeshapata kile kitu nitaka kufanya, now I need that money. Alikuja mchana huo huo, ka draw papers, nikachukua ile pesa. Unanielewa? Sasa usisubiri kuwa na pesa nyingi, hata ile pesa ndogo uliyokuwa nayo, plan. Plan. Kuna watu wanasema kwamba ni mpaka niwe na hela nyingi ndio nitakuwa na savings. Hello? Kama huwezi kusave 10% leo wakati unapata 500,000 kwa mwezi, unafikiri utaweza kusave 500,000 wakati unapata milioni 5? Not possible. Kule mwishoni kabisa kwenye session 2 nitatoa a sample budget ambayo nafikiri ni ideal budget kwa kila mtu kwamba unatakiwa uishije, lakini I believe we are supposed to live at 60% of our income, kwamba maisha yetu yawe katika 60%. The other 40% tutaongelea zaidi. Hebu tuendelee mbele. Tuko pamoja?
Na swali.
Yes.
Mfano nimetolea cheni, ndio, kwa sababu values zinabadilika. Mfano cheni ya dhahabu kila siku zinavyozidi kwenda gharama yake inakuwa. Na umesema kwamba asset ni kile kitu ambacho kinakuingizia hela. Hasa mfano ukanunua kitu kama vile cheni au ardhi ambayo kuingizia hela inachukua let's say baada ya miaka 5, miaka 10, tunaweza tukaigroup pia kama ni asset.
Asset ni kitu ambacho sio tu kinakuongezea pesa, lakini kinaweza kikageuzwa kuwa pesa. Kwa hiyo hata gold, kwa mfano benki za nje, sijui kama Tanzania wameshaanza, you can buy gold ukaiweka kwenye reserve, kwa sababu bei ya gold ina fluctuate kama vile ambavyo nani stocks zina fluctuate kwenye nani stock market. Kwa hiyo unaweza ukanunua gold unaweza pia ukanunua bond za serikali ukaziacha kule zika appreciate in value. Kwa hiyo it's very possible pia ukanunua ardhi. Kwa mfano Tanzania hakuna kitu kina appreciate kama land. Ingawaje wakati mwingine naona kama vile kuna false values mle ndani, lakini kina appreciate. Land ambayo tulinunua kwa milioni 3, nafikiri it was about 3 million mwaka 2005, sasa hivi iko valued at over 40 million T shillings, sio US dollars, T shillings. Sasa imagine tungechukua ile milioni 3 tukaiweka benki. Leo hii labda ukishaondoa charges na nini, ingeweza kuwa naona labda milioni 8 au 7 hivi. In 5 years ingeweza kaidouble, lakini not that much. Lakini in 5 years ile 8 years or more, ile nani 3 million ime turn to be over 40 million kwa sababu tuliinvest tukaiweka kwenye land. Tuko pamoja? Kwa unaweza kuwa na hiyo strategy kwamba strategy yako ni kununua land kama asset alafu unaiacha pale. Lakini sasa ujue kwamba sasa hivi Tanzania kuna false market. Kuna false market kutokana na kuna pesa nyingi zinatembea humu ndani haziko documented vizuri. Kwa unakuta watu wananunua viwanja katika bei ambazo sio, ni inflated, so much inflated. Kwa hiyo be careful unaponunua land, especially Dar es Salaam. Kuna land unaenda hapa Kinondoni, wakati tunatafuta kununua, sisi tulikuwa tumeamua lazima tununue Kinondoni. Kaenda kutafuta kiwanja hapa Kinondoni, kiwanja kidogo kabisa. Huyu jamaa anataka kutuuzia kiwanja kwa milioni 200 karibu na 50. Sasa mimi nikakaa naye nikamwambia nikinunua hichi kiwanja milioni 250 nikajenga nyumba, ninaweza kajenga kama nyumba 4 humu ndani. Kujenga inaweza kanikosti another, kwa sababu nazifanya semi detached na nini, kama napiga mahesabu inaweza kuwa kwenye another 4 million or 400 million, kama 600 million jumla. Ili nirudishe ile pesa in 15 years, ina maana ilinipasa zile nyumba nizipangishe kwa around 6 million kila nyumba. Nikamwambia Kinondoni siwezi.
Unaona mahesabu nilikuwa nayapiga Mchaga mimi kwamba sio tu unanunua land, lakini unafikiria itakwenda wapi. Unaweza ukanunua ile land sasa hivi ukasema ngoja nifanye asset, ukainunua kwa milioni 250. Baadaye hizi pesa za ujanja ujanja zikiisha, ile bubble ya pesa ile ya land, ile demand ikashuka, ina maana kwamba ile value ya land itashuka, kwa sababu value ya land Dar es Salaam sasa hivi sio real value, ni perceived value ya land. It's not actual value, ni very very perceived value. Or be very careful, be very conscious kama unataka kununua land as a strategy. Kuwa mwangalifu sana, na ikiwezekana tafuta mtu ambaye anadili na mambo ya investment aweze kushauri. I hope nimejibu swali lako. Sasa tunajiuliza kwamba tumepata wapi hii imani tulionayo kuhusu fedha? Tumepata wapi imani? Mimi nakumbuka imani yangu ni mwanzoni kabisa kabla sijaibadilisha, nilikuwa ninaamini kwamba siku moja tulikuwa, nimesha kusema hii lakini nitarudia kwa heshima ya wale ambao hawakuwepo. Wakati tumekuja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza ni mwaka 76, baba yetu alikuwa anapenda kutupeleka airport tukaangalia ndege zinapaa. Tunaenjoy sana, naona ndege zinashuka, panda inashuka. Sasa pale airport ulikuwa unaweza kaona watu wanaokwenda kupanda ndege. Kwa mimi nilikuwa nachungulia, naona watu wanaenda wanapanda ndege, naona Waswahili wenzangu wenye ngozi nyeusi wenzangu wanaenda kupanda ndege. Siku moja nikamuuliza baba, wale jamaa wanaopanda ndege ni kina nani? In my mind nilikuwa nafikiria mbona sisi tukitaka kusafiri tunapanda basi na treni? Kwa hiyo nikajiuliza it must be wale ni some kind of breed ambayo sisi we don't belong. Kwa nikamuuliza wale jamaa wanaopanda kule ndege wale kule wale ni kina nani? Baba akaniambia wale, babangu anatumia Mchaga yule, aka wale ni wafanyabiashara wakubwa na wanasiasa muhimu sana Tanzania, ndio wale pale. Hapo hapo ikajengeka imani akilini mwangu. Babangu ni mchungaji, kwa hiyo nikasema I will never be a pastor. I will never be a pastor because if you are a pastor you belong to mabasi na treni, no ndege for you. I will never. Kwa hiyo nikawa na wakati ninakuwa, yani kila nikienda mahali nasikia mwito ndani ya Mungu nasema I will never be a pastor. Mpaka nilipoguzishwa kwa nguvu, imani ikajengea kwamba kumbe watu wanaopata pesa ni wafanyabiashara wakubwa na watu wenye wanasiasa, lakini watu wanaomtumikia Mungu, watu ambao wanafanya kazi za Mungu, wao pesa hakuna. Sasa nikachanganyikiwa nilipokwenda Marekani na Uingereza, nakuta pastor ana sio anapanda ndege, ana ndege yake. Sio kwa sasa akasema huyu atakuwa Freemason. Unajua ukosi cha kujitetea, huyu atakuwa Freemason, haiwezekani. Lakini imani inatokana na wale watu wa karibu sana ambao ulikuwa nao, people ambao walikuwa wanakulea. Unajua tunazaliwa tuko empty, our minds is empty. Watoto wanapofikia umri wa miaka 3, 4, wanapoanza kuuliza why, be careful when you begin to explain. Kuwa mwangalifu. Mtoto wangu juzi tulikuwa nataka kununua baskeli, kaenda tukapiga mahesabu, nataka kununua baskeli labda 150,000 hivi, tukakuta zinauzwa 240,000. Nikapiga mahesabu, asema no, I am not buying them. Nitaenda kutafuta mwingine. Sasa how to explain to my 7-year old and 5-year old ili isijenge negative faith, negative belief in their minds? How to explain it? Upo eh? Kwamba pale ni very critical, kwa sababu unamwambia sijachukua baskeli, anauliza why? Kwa nini hatuzichukui sisi hapa? Na wewe si uko hapa? Kwa nini hatuzichukui? Unapoeleza pale au mko supermarket, siku hizi siendagi nao supermarket most of the time kwa sababu I have to do a lot of explaining. Sema I want a toy, unaangalia toy na wale jamaa wanajua kweli tukutukamua, wanaweka katoi ka benteni kadogo kama hiki kirimoti 70,000. Sasa mimi nakaangalia 70,000, really? Naambia Axel, hicho kibovu kirudisha. Hicho kibovu. Anakuuliza why I want this one. Sasa unapoeleza, anakuuliza why, alafu ukaanza kuexplain, be careful, unajenga imani. Be careful. Tulipokuwa wadogo tulikuwa tulianza kuexplain, watu wazazi wanatuexplainia, watu wanatuexplainia, wanasema kwamba ukiwa engineer ndio unaweza kupata pesa, ukiwa hivi ndio ile inajenga imani. Hata jinsi ambavyo inatokana na background yako, but you can Change your normal. Sasa tunataka kufanya quick exercise kwa sababu ya muda. Ngoja tufanye hii alafu tutaishia hapo, tutaendelea kwenye mwezi ujao. Tukisema, ukisikia neno pesa nini nakuja akilini mwako? Usifikiri sana. Just say ukisikia neno pesa nini nakuja akilini mwako? What comes to your mind? Utajiri. Ukisikia neno pesa, daraja. Ukisikia neno pesa, influence. Pesa,
Yeah.
kujenga. Una uchaga ndani yako. Ukisikia neno pesa, peace. Ukisikia neno pesa, Peter, tumaini, sorry. Power. Ukisikia neno pesa, MC, biashara. Ukisikia neno pesa,
Touching one's life.
eh?
Touching one's life.
Touching somebody's life. Ukisikia neno pesa, kufikia malengo yako. Ukisikia neno pesa, satisfaction.
Good and service.
Good
Goods and service.
goods and service. Yes, ukisikia neno pesa, President,
Sio ni
siasa, uchaguzi, kampeni.
kampeni.
Nini inakuja akilini mwako huko katika nyumba ya ibada afu unasikia wanazungumza kuhusu pesa? What comes to your mind? Irene?
Nyumba ya ibada.
Huko kanisani, huko kwenye nyumba ya ibada unasikia kutoa.
Kutoa.
Ukiwa kanisani ukasikia mtu anazungumza kuhusu pesa unasikia nini? Sadaka hiyo. Muda wa kutapeliwa, muda wa kuchomolewa. Yes, Warhada.
Najiuliza how will this go on? Yaani naona kama vile the church is lack.
Kwamba kanisa
Naona kama kanisa linapungukiwa. Yaani naona kama vile tuna uhitaji mkubwa alafu hatuna.
hatuna. Kwa unajisikia kusaidia, unajisikia
Yeah, yaani najisikia ningekuwa na uwezo nitoe yote.
kutoa. Ndosi kanisani huko kwenye ibada afu wanaanza kuongelea pesa. Toa. Wameanza michango yao. My friend, pesa kwenye nyumba za ibada ukasikia unaonaje? Nini nakuja akilini?
Opportunity.
Opportunity for you or for them?
Na mimi kutoa nibarikiwe.
Aha, very good. Msuya, una undugu na waziri wa fedha Msuya mstaafu?
Hapana,
Ah, bwana wewe. Usimkane baba mdogo wako. Yes, nyumba ya ibada au ndio wewe huwa unatangazaga mambo ya fedha kwenye ibada?
mara nyingine.
Mara nyingine. Nini nakuja akilini mwako ukisikia fedha kanisani?
Amesema brother, na tunaona kubarikiwa.
Opportunity to be blessed. Sasa nataka nijiulize hivi, unafikiri nani ana control kiasi gani cha fedha upate wewe? Akilini mwako unafikiri nani? Yes, ni wewe mwenyewe. Okay, nani mwingine anajibu tofauti? Who controls how much money you get? Sorry, what controls? Sorry, nimeenda swali la tano ambayo ilikuwa ni who controls. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe una control, si ndio? Wewe una control. Kama ni wewe una control, kwa nini ufunguli ile bomba unaachia unapata kidogo kidogo tu? Maana kama ukichota maji, si huwa unafungua bomba taratibu afu baadaye unafungua nyingi. So if you are in charge, how comes ufungui nyingi? Tusidanganyane bwana, somebody else is in charge hapa.
Knowledge.
Knowledge.
Ni wewe, lakini if you don't have that knowledge.
Aha, now we are talking. Kwa ni wewe una control indirectly by controlling how much knowledge you have. Sawa kabisa. Kwa hiyo tumejibu na swali la tatu hapo kwamba what controls. Kwa hiyo ni wewe, lakini ni ufahamu wako. Ufahamu wako. Ule ufahamu ndio unakwenda kufikia kukusaidia wewe una control kiasi gani cha pesa kinaingia katika system yako. Mara nyingi tunafikiria kwamba kuna mtu mwingine ambaye yuko in charge. Ndio maana tunakasirika wabunge wetu, tunakasirikia marais, tunamkasirikia mchungaji, unamkasirikia baba, unamkasirikia mwalimu, unamkasirikia employer wako. Unajua tulikuwa na nani mkutano wa na FD wetu, watu wamekasirika kweli kweli kwamba hatujaongezewa fedha nzuri. Of course kuna ile legitimate kwamba kuna kunyonywa, lakini pia kuna ile kwamba mtu anaona kwamba huyu jamaa ndio ameniwekea nini kauzibe in my life. You don't have to be that way, kwamba wewe ndio unachagua ni pesa ni kiasi gani kinafanya. Sasa kuna linki gani kati ya fedha na ile jambo ambalo umekuja kufanya hapa duniani? What is the link between money and what you are here to do? No.
Nikijibu swali lako,
Akilijua kusudi lake, akalifuatilia, akalifanyia kazi vizuri, hilo kusudi lita determine kiasi gani cha fedha kinaingia ndani ya maisha yake. Kuna mtu mwenye jibu la tofauti? If you know how much, then inakusaidia kujua kwamba ni kiasi gani cha fedha kinaingia katika maisha yako. Na mara nyingi tunapelekwa mbio na wenzetu ambao unakuta labda rika moja au tunafanya kazi moja ama tunafanya biashara moja ama tumesoma somo moja, alafu unaona mwenzako ameprogress alafu wewe uko nyuma. It's not about that. Martin, kwenye apartment unazokaa, nani ana own zile apartment na anafanya kazi gani?
Okay, mimi ni mwenye nyumba zetu, mzee mwenye nyumba ni mzee mmoja hivi mtu wa Singida, yeye ameishia darasa la saba.
Anafanya kazi gani?
Kazi yake yeye ni biashara, ana magorofa kama matatu manne.
Kabla ya kupata magorofa alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anafanya biashara ya taxi na daladala.
Anafanya biashara taxi na daladala, mwishoni akafanikiwa, amejenga nyumba, alafu kuna mtu ana CPA anapanga. Huyu hapo ushahidi tunao. It's not about what you know. It's what you do with that which you know. Matu utajenga gorofa, utapangisha watu wengi, lakini ni mpaka you get off that behind and do something with the knowledge that you have. Thank God for
Ninapita, niko kwenye ninapita.
Tuko kwenye nimepangisha kwa Standard 7 Liver, lakini ninafanya nini? Ninapita. That's very good. Niko pale, lakini sasa hivi nafanya nini? Ninapita. Nafikiri kwa leo tuishie hapa. Nitaka tuongelee kuhusu some more money beliefs, ila next time tukija tutaingia kuongelea zile relational 5 keys to a better relationship with money. Unajua kuna uhusiano kati yako wewe na pesa. Pesa ni mtu, pesa ni personality. Yaani pesa ina tabia kama za mtu. Kwa hiyo unapoharibu mahusiano na mtu, si anakuwa tena hataki kukaa na wewe. Si anakuwa tena hakupigii simu, haji. Ukiwa na msiba tu labda ndo atakuja kidogo, alafu anafanya nini? Anakimbia. Sasa kuna watu pesa inakuja tu kidogo, inabipu, alafu inafanya nini? Inakimbia. Umeshaharibu mahusiano hapo. Kwa hiyo kuna vitu vitano vya msingi ambavyo ukivifahamu ukavifanyia kazi vitatengeneza mahusiano yako wewe na pesa, alafu pesa itakuwa inakuja inakaa, inatulia. Alafu ikishatulia ukatengeneza mahusiano vizuri na pesa ile inaanza kuwaita wenzake, bwana njoni huku, njoni tukae huku. Na wale wenzake wanaanza kuwaita nani? Wenzake. Kuna msemo mmoja Yesu alizungumza akasema, yule ambaye ana kidogo atafanya nini? Hatujui eh? Okay, let's put it that way. Aliye nacho ataongezewa, asiye nacho hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Sasa unamnyang'anya vipi alicho nacho wakati hana? Si umeshasema kwamba hana? Maana yake ni kwamba anacho lakini hajui kwamba anacho. Kwa hiyo tunamnyang'anya kwa sababu hajui kwamba nini? Anacho. Wale watu kuna Yesu alitoa mfano mmoja wa watu wenye talent, mmoja alipewa 5 talent, mwingine 3, mwingine alipewa 1. Wakaambiwa nenda mkafanyie biashara. Wakaenda, yule tajiri akaondoka. Aliporudi akasema nipeni mahesabu. Yule mwenye 5 akasema nimeenda kufanya business, nimepata 5, 100% return. Here it is. Mwenye 3 nimefanya business, nimepata return 6 hizi hapa. Well good. Yule mwenye moja akasema sikufanya chochote, nimeichimbia wapi? Chini. Akanyang'anywa, akapewa yule mwenye nini? Mwenye 5. Siku hizi tunanyang'anya matajiri, tunawapa maskini. Yesu alisema nyang'anyeni maskini, mwape nani? Matajiri. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu matajiri wazuri wana power ya kufanya vitu vizuri. Leo hii tukisema tumnyang'anye Mengi, Rostam Aziz na nani mwingine na Dewji pesa zao zote, afu tuwagawie walalahoi, chukua zile zote, Walala hoi. Alafu njoo tuwatazame wale walala hoi baada ya mwaka mmoja, utakuta wamelala hoi zaidi. Juzi nilipanda ndege na jamaa mmoja akaniambia, alikuwa ni judge wa East Africa Court sijui nini. Akasema sasa hivi Tanzania kuna matabaka matatu. Kuna walala hoi ambao tunawafahamu wote, alafu kuna walala hai, watu ambao ni wako average. Anasema wewe kama wewe ni mlala hai. Alafu kuna walala heri. Sasa wale walala heri wao wako vizuri, walala hai ni average. Una kadigrii kako, una kajumba kako, na kagari kako, kamkopo sijui na nini, watoto wako wanaenda academy school, basi unaona mambo yako vizuri. Alafu kuna lala hoi ambao hata chakula wajue watapata lini. Sasa hayo matabaka ndio yatakuja kufanya nini? Kutu destroy kama Tanzania. Sasa sijui kama wewe ni mlala hoi, mlala hai ama mlala heri, I don't know, lakini you can change your destiny. You don't have to be that way. Asanteni sana, tutaonana tarehe wiki Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa 7.